Moja kitu kingine ambacho vijana wengi tunadondoka, hii nimeiona sio sehemu moja, sio kwenye uigizaji, hata wasanii wa music, msanii yoyote vile yani ukishaanza kuwa maarufu, yani umeanza kupata umaarufu, yani ule umaarufu unavyokupelekesha kwenye maisha sasa kujicontrol huu umaarufu, yani kwa sababu sisi tofauti na maisha ambayo wanaishi wasanii wengine.
Mm. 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 Eh. Huo umaarufu, yeah. Mm.
Unajua sisi Tanzania, na nitakutolea mfano.
Mm.
Kwa mfano mimi naishi Ununio, lakini mimi naishi na jamii ya watu wengine.
Mm.
Yani nyumba nilopanga mimi, ukitoka nyumba ya kwanza ya pili kapanga mtu mwingine, sio msanii, sio nini, sio nani, unaona?
Mm. Yeah, yes. Mtu wa kawaida tu, yeah.
Yani mtu wa kawaida tu, umeona? Tofauti na wenzetu, wenzetu wana miji yao.
Wana mitaa, miji ambayo wako pamoja, yes.
Yeah, yani yeye ni wasanii tu, lakini sisi tofauti.
Yeah.
Yani mimi naishi, kuna mwingine atakuwa anaishi Tabata, yani tunajichanganya, tunaishi na raia.
Mwingine anakaa, yeah, na jamii, yeah.
Sasa unaishi na raia alafu kubeba kwamba mimi ni msanii, kuna maisha ambayo siwezi kuongea na mtu fulani, siwezi kuwa hivi, ni changamoto.
Yeah. Yeah. Ni changamoto.
Yeah, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo yeah, unaona watu wasikusalimie wala, yani kumetokea kwa sababu jamii zetu sisi maisha tunaishi ndio yako hivyo.
Unaweza ukapata shida usiku. Watu wasije kabisa. True. Yeah.
Kumetokea msiba, toka wenda, wewe watu wanajua wewe unakaa nyumba ile utoki, msiba huko nafasi ya sehemu ya pili.
Watu wanakuja, yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo moja ya ndoto yangu ni kutengeneza kundi la sanaa, lakini pia na kutengeneza nidhamu za kuwa msanii, lakini pia ni kuangalia jinsi gani wakati wewe unaanza kupata umaarufu.
Mm. Unaweza kuenda kwa namna gani?
Yeah, iko ni vijana wengi sana wanaharibikiwa, na ndio maana unakuta vijana sasa hivi ukiangalia kundi la vijana waliopotea waliokuwa maarufu wamepotea, wanakutumia madawa ya kulevya ni wengi. Yaani mtu anavurugwa na yale maisha ambayo alikuwa akiishi kwenye ule usanii na umaarufu.
Mm. Mm. Kujulikana, yeah. Mm.
Sasa hayo maisha hayapo, yani wewe ushaonekana, labda umeonekana au umesikika, alafu haupo, yani imekuja jamii ya watu wengine.
Mm. Ukapotea ghafla. Yeah.
Sasa wewe unajiona bado msanii tu, mimi bado msanii, wakati watu hawakujui.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ile ndio inaathiri, mtu anaanza kutumia vilevi, anakuwa mtu anaona kutoa nishai mbele za watu, labda nitumie vilevi, nitumie madawa na nini hiyo, kwa sababu jamii yetu sisi wasanii hatujapata mafunzo ya kupokea umaarufu jinsi unavyokuja kwenye maisha yetu.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hii inatuumiza sana sana, yani watu wanapata matatizo sana kwenye majumba na watu hawajajua.
Mm.
Wasanii wengi wanapata matatizo sana kutokana na hiyo, kwa sababu hatuna ile njia ya kupokea ule umaarufu tuliokuwa kwamba huu umaarufu kuna muda unakuja nitashuka, kuna siku nitapanda.
Mm. Mm. Kuna muda utapanda tena. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo jinsi gani naweza kuishi na jamii ambayo inanizunguka hivyo.
Mm.
Yeah.